Esther jina yake ni special kwa sababu the name Esther inamaanisha nyota. Bwana Yesu asifiwe. The name Esther means star. Esther ni nyota. Na it is a beautiful name kwa sababu wakati ambapo unapatia mtoto jina, you have to be careful parents whenever you're giving out names, kwa sababu majina yanakuwaga na impact kwa maisha ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says whatever a man declares so shall he be. So whatever you answer to becomes your reality. I wish I had a church. Kile ambacho unakiitikia kila siku ndo kinafanyika maisha yako ya kila siku. Na ndo maana majina yanakuwaga na nguvu. We are living in a time ambayo watu wako na majina fani fani. Ukiuliza mtoto jina yako ni nani, hajui jina yake inamaanisha nini. Mzazi hakutake the time ya kuangalia maana ya jina na the impact ambayo anataka kuiweka juu ya mtoto. Lakini ukikutana na movie character ambayo inakufurahisha, unasema nitapatia mtoto wangu hii jina kwa sababu huyu mtu alinifurahisha kwa hii movie. Siku hizi tunapatiana majina kwa sababu nilisoma kitabu na hii kitabu ilinifurahisha sana na kulikuwa na mtu anaitwa so and so kwa hii kitabu, so nitachukua hiyo jina nitapatia mtoto wangu. Kitambo, naming was a ceremony that was done in society. Jina ilikuwa ni sherehe. Wakati wa kupeana jina ilikuwa ni sherehe na lazima wanakupatia jina na wanatamka maana ya hiyo jina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku za leo tumekuwa digital sana to a point hatupangwingwi. So we do things how we feel them. Now because we do things the way we feel them, we do not understand the kind of impact they are making in our lives and in the lives of our kids. Kwa sababu jina ina maana, na jina, umaana wa ile jina ndo unabebaga mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanaishi mateso sio kwa sababu walilaaniwa na mtu, lakini ni jina ambazo walipatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa tunaishi kwa time ambayo unaweza jua mtu na jina yake, lakini tunajipatia na sisi majina, nicknames, AKA. Ukiuliza most of the young people hapa, kila mtu yuko na AKA yake. So everybody yuko na AKA. Na hizi AKA, nakumbuka when we were growing up in school, sometimes tulikuwa tunajipatia hizi AKA kwa sababu you feel like your name is an embarrassment. Hello? Una feel hii jina inanichomea. Unajua kuna tumajina wazazi walitupatia, ukiitwa kwa register kila mtu anacheka. Sijui kama ni mimi niliishi maisha kama hiyo. Kuna majina yenye hautaki kusema in public. Kwa hivyo kwa sababu hii jina inachoma, unasema wacha nitafute ka AKA kenye watu watanijua nayo, nifunike hii jina ambayo nilipewagwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi wakati tunajipatia hizi AKA, it becomes your identity, it becomes who you are. Na mara nyingi we do not sit down to see what is the meaning of that name. Tunaangaliaga tu kwa sababu kuna character anakaa venye mimi najisikia, so hii itaonekana ni iko na swag. So ninajipatia jina kwa sababu iko na kaswag fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ninajipatia jina kwa sababu ina sound poa kwa masikio ya watu. Ninajipatia jina kwa sababu ina sound intimidating. Nikitajwa hivi watu watajiuliza huu ni nani, huu ni nani ameingia. Kuna watu watanizoea tu wakisikia jina yangu venye ninaitwa. But we do not understand that there is a powerful thing that happens behind every name.